Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi Mkoa wa Morogoro linaendelea kudhibiti hali ya usalama kwa mkoa kwa kufanya misako na kusimamia mifumo ya ulinzi na usalama, na tunashukuru Mungu kwamba mkoa wetu umeendelea kuwa katika hali ya ushwari na usalama. Katika operation mbalimbali zinazoendelea kufanyika kuanzia mwanzoni mwa mwezi huu kwa maana Julai 1 mpaka mwaka huu tumepata mafanikio makubwa. Vile vile tumefanikiwa kukamata watu ambao walitambuliwa kuwa ni raia wa nchi ya Ethiopia. Walikamatwa Julai 20 mwaka huu saa 3 asubuhi katika eneo la Kisisi. Kisisi kule kuna pori, walikuwa wamejificha kule, iko kwenye kijiji cha Malolo B, kata ya Malolo, wilaya ya kipolisi Ruhembe au Kilosa. Hao wote hawa baada ya kuwa wamefanyiwa mahojiano ni raia wa Ethiopia, wamefahamika hivyo, na tayari tumewakabidhi kwa mamlaka ya uhamiaji kusudi waweze kushughulika nao.
Kwa jina naitwa Mrakibu wa Uhamiaji Richard Mwasongwe, ni naibu afisa uhamiaji mkoa wa Morogoro. Kwa kushirikiana na wenzetu wa polisi tumekamata jumla ya raia wa Ethiopia sita kwenye njia mpakani mwa Morogoro na Iringa wakiwa wametelekezwa porini kwenye kijiji cha Mlolo ambacho kiko mpakani kabisa mwa mkoa wetu wa Morogoro na Iringa. Raia sita inasadikika kwamba walikuwa wako njiani kusafirisha wakielekea nje ya nchi ambako hatuja identify bado. Hawa raia wa Ethiopia ambao wamekamatwa tunatarajia kuwafikisha mahakamani pindi taratibu zitakapokamilika, na hii haitazidi kesho au kesho kutwa tutakuwa wameshafikishwa mahakamani. Nitoe wito kwa wakazi wa Morogoro kuto kujihusisha kabisa na masuala ya usafirishaji wa wahamiaji haramu, kwani kwa mujibu wa sheria ya uhamiaji ya mwaka 2016 kifungu namba 54, sura namba 54 kifungu C na cha pili, mtu yeyote ambaye atadhihirika kwamba amehusika kwenye kusafirisha wahamiaji haramu, adhabu kali itachukuliwa juu yake, ikiwa ni pamoja na faini ya milioni 20 au kifungo cha miaka 20 jela. Na yeyote ambayo tutakuta kwa mfano mali au chombo cha usafiri kimetumika katika kuwasafirisha wahamiaji haramu hao, kinaweza kutaifishwa kikawa mali ya jamhuri, ikiwa ni pamoja na nyumba ambako watakuwa wamehifadhiwa au vyombo vya usafiri ambao watakuwa wamepakiliwa. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba biashara ya usafirishaji wa wahamiaji haramu sio dili kabisa. Tuungane na serikali katika kupinga vita juu ya swala hili.